Sana.
Wewe kwani mna nini nyinyi? Hebu nini wewe? Mwache mwache mwache.
Acha
Tulia.
sana
Sikia.
Mimba wewe malaya mbwa. Nyoo, unajua bei ya wigi?
Kuna hata haya.
Unajua bei ya wigi?
Au gani la kujera tu hilo wigi lenyewe la mkopo.
Kwa hiyo unalo. Unalo. Wewe unalo.
Unakopa baba, tunakujua.
Nimekukuta jambo na bado.
Nisikizeni basi. Nisikizeni niwaambie. Wewe mbona hawapigani kwa sababu ya wanaume? Mnachogopea kitu gani mtaka muumizane saa hizi? Kila mtu ana presha yake na maradhi yake.
Sina muda huu.
Awe ndani.
Shida mnafiki sana.
Ndani.
Mnafiki nini? Nyoo, malaya bebi mimba mbwa wewe. Vitu vioni na utalibeba peke yako, mshenzi mkubwa.
Wewe Sofi. Wewe Sofi. Siku mimi nakuomba wigi shoga yangu nasema huna kumbe.
Ah, sitaki. Unajiendekeza kama wigi hamuna. Nyoo, mtavaa mavazi kama vile mmefiwa vyamba vyeusi wanga nyinyi.
Nisikilize mrembo, sina nia mbaya na wewe, ila nimetokea kukupenda sana.
Usinichekeshe we kaka. Hasa kilichokuvutia kwangu hasa nini?
Kwanza napenda jinsi ulivyo, unaonekana hauna mambo mengi, isitoshe wewe ni mrembo sana.
Sipendi mwanaume ambaye ananipenda nilivyo au anapendea urembo wangu, kwa sababu vikiondoka ataniacha.
Nisikilize mrembo, sina nia mbaya na wewe, ila nimetokea kukupenda sana.
Kaka nisikilize, ulipolala wewe ndio nilipoamkia mimi, afu mimi namba nyingine kabisa. Sawa eh? Ulipopita wewe na mimi nimeshapita muda tu.
Da, sio nimekosea hapo kujisogeza mtoto.
Ngumi kidogo tu kubadilisha na nguo. Hizo ni dalili za uoga. Umechafuka wapi pale? Pale ni mazoezi tu. Mechi ilikuwa hata bado haijatimia. Sikufuata hayo. Umeme umekatika, nadhani unaona huko ndani kwako kama kuna giza. Ni zamu yako ya kulipa umeme. Maokoto ndio alionileta hapa sasa hivi. Pesa.
Najua kama nadaiwa. Najua, lakini Dakungu nikwambie tu ule ukweli. Yaani leo nimeamka sina hata 50 humu ndani. Naomba nivumilie tu kidogo, kuna mtu nimempigia tu simu kasema akitoka ofisini ananitumia, mimi nitarekebisha, hamna shida.
Yaani kabisa uniita da kungwi, sijui ninavumilia. Toka leo ukaniita dada. Ugomvi wa sasa unaniingiza na mie. Nikikaa nikikwambia kama mdogo wangu unanichamba unanisuuza. Sasa nikwambie tu. Kulikuwa na zamu ya mwenye nyumba na zamu ya mpangaji mwenye nyumba. Hii zamu ya mpangaji mwenye nyumba ni sheria, haipingwi. So unataka kukaa nyumba za giza? Hama kaka nyumba za giza tu watu tunaojua kutumia umeme. Nitamtuma fundi aje kukukatia huko. Na uzuri ule pale ule wala uko mbali sana. Akija tu pale anakata tu.
Lakini wewe una sifa sana wewe. Mwenye nyumba mwenyewe hapo hana hata shida, tukimwambia mama leo sina hela, anasema sawa, navumilia, baadaye tunaweka maisha yanaendelea. Lakini tangu umepewa majukumu wewe humu ndani hatuna hata raha. Sio vizuri maisha yako hivyo. Sio vizuri.
Mtapumua mkienda kaburini. Zama za mwenye nyumba na zama za mpangaji mwenye nyumba. Hiyo ni sheria. Subiri giza liingie, utaona kama kutawaka au hakuwaka.
Wewe una sifa, wewe duli saksi.
Umeiona hii? Hii sio barua ya serikali za mtaa wala barua ya mtendaji. Hii ni notice.
Noti? Mbona mapema mama? Na yeye alishakwambia hali yangu ni ngumu kwa sasa.
Nilikupa muda sana katika nyumba yangu.
Lakini naona hujautumia muda wako vizuri. Ninachotaka unikabidhi chumba changu.
Sasa mama, mimi napata wapi hela ya kuhama? Aliyakuwa nimekosa hela ya kulipa kodi, napata wapi hela ya kuhama?
Mimi hayo hayanihusu. Ninachotaka mimi ni chumba changu. Nakupa wiki hizi mbili. Zikisha wiki mbili hizi unikabidhi chumba changu.
Sawa, mimi nitahama bwana, maana wenye nyumba mjini mnatamba. Sawa bwana, mwenye nyumba kobe tu.
Ndio umetoka asubuhi ya kuniaga, si ndio?
Lazima nitoke asubuhi asubuhi. Wewe unaelewa hiki kichwa muda wote kinawaza madili. Hapo usione na kuzingatia muda wote nini, ukitaka kitu nakupatia. Kwa sababu unapambana. Kwa hiyo nikitoka asubuhi kama hivi ni kwa ajili yako, enjoy.
Sawa basi, lakini Mudi, mimi na shida mwenzio. Yaani huwezi amini hapa nimeamka tangu asubuhi. Sijatia chochote mdomoni, sina hata mia ndani. Naomba nisaidie mpenzi wangu.
Eh?
Ndio.
Nilijua tu. Yaani umezunguka lakini pointi kwenye kupigwa kibomu. Haya, ulikuwa unataka nikusaidie nini? Yaani eleza shida yako, funguka, kuwa huru.
Unisaidie chochote ulichokuwa nacho, yaani na shida na hela. Basi naomba uanze kunisimanga ndo unipe.
Eh? Sawa. Wewe mwenyewe unaelewa mimi sikupingi. Sawa. Nipo tayari kukuzingatia shida yako ambayo unaitaka. Ila kwa sharti moja. Nataka mida mida uibuke pale magetoni uje kunisalimia muda wa jioni.
Hey. Kwa nipe nikupe, si ndio?
Nipe nikupe wapi? Mimi nimekumisi tu. Au hujanimisi?
Nimekumisi. Ah, sawa.
Etikia kinyonge mwenyewe. Haya sawa. Basi poa, haina noma. Wewe ikifika hiyo mida ibuka pale magetoni. Kila kitu nitamaliza.
Poa basi baadaye.
Haina noma. Wengine mambo mengine nashindwa hata kuwaelewa. Sababu kama hii nyumba ni mali ya benki, kwa nini ametukimbia? Si bora tu angetuambia mapema.
Mimi ninaona kama unanichanganya na huyu mwenye nyumba jamani, sihusiki na chochote. Mimi ni mjumbe tu, siwezi kuuawa. Taarifa iliyotoka, hii nyumba sasa hivi ni mali ya benki. Kila mtu ajue pa kwenda.
Yaani hapo naona kama vile mnanichanganya. Yaani mnanichanganya, mnanikoroga ubongo wangu, siwaelewi. Nimetoka juzi tu kumtumia wewe mama nyumba wenu hela ya kodi. Hajaniambia sijui benki sijui kitu gani, kapokea hela yangu vizuri tu. Alafu leo mnaniambia eti oh sijui benki sijui kitu gani. Hey, dada naomba umpigie wewe mwenye nyumba yako, nataka hela yangu. Si umenielewa vizuri eh? Nataka hela yangu. Siwaelewi kabisa. Hey.
Wene usituchoshe. Kwani si umpigie mwenyewe wakati unampa hiyo kodi yako ulitushirikisha? Hebu acha kutupiga piga kelele hapa.
Wewe. Siongei na wewe. Alafu hujui pesa yangu nimepata kwa yaani uchungu kiasi gani na uchungu nao kiasi gani. Naongea na huyo kungu aliyopewa majukumu haya. Siongei naye kabisa, tunakaa kimya, usinivuruge. Unanijua?
Wabibie pumu, tena tulia hivyo hivyo. Unanibwatukia vipi? Pesa yako nilikula mimi. Akati unatuma ule mwamala alisema jina langu mimi. Tulia. Mimi ni mjumbe tu, na mjumbe siku zote waga hauawi. Si ushanielewa? Sasa mimi cha kufanya msaada nitakaotoa kwako ni kumpigia simu mwenye nyumba. Ila ukweli ndugu yangu, umepigwa. Siku tatu tu umetuma hela na leo unahamishwa. Ah, umepigwa. Napiga simu.
Eti nimepigwa. Yaani leo ndio mtauona moto wangu ndani hapa liki hapa kikiki.
Hebu tulieni.
Subiri kwanza, simu inaita, subiri. Kila mtu atapata ukweli. Halo. Ehe, niko hapa na wapangaji wako wanataka kusikia kila kitu, wanataka kusikia. Kwa sababu mimi naambia inaonekana kama mimi nimekulaisha na wewe. Waambie wakusikie. Asikie vizuri, umesikia? Aya, sawa. Jamani, habari bure. Kila mtu ana kunguni yake akusanye mapema tu.
Alafu unajua hawa wanafiki sana. Pengine hata ukungu huyu kana hela ili ni jambo alitengeneze yeye. Huyu mnafiki sana udada huyu. Mimi nakwambia hela yangu mtailipa. Yaani iwe mvua iwe jua. Yaani wapatachimbika bila jembe. Hela yangu nimeipatia shida.
Basi sikiliza.
Hela yangu mtaitoa. Si umenyelewa vizuri eh? Umenyelewa naye macho kama ndugu. Hela yangu mtaitoa.
Nisikilize basi na wewe, eh? Afu sikilizeni ujue wenyewe. Mimi mwenyewe nina allergy ya damu hapa. Hayo mambo ya ugomvi mnawaleta hapa nashindwa kuelewa. Hapa kikubwa tuelewane, tupange mikakati tunahama vipi, lakini sio kuanza kukuletea na vurugu kama hivi.
Ndio nishasema.
Mimi yani sikiza, mimi nakushangaa wewe. Unataka kugombana na sisi. Gombana na maisha yako. Au pigana na ukuta.
Na nataka hela yangu. Sina cha kuongeza ile, nataka hela yangu. Wanafiki wakubwa kwanza. Waangalie kwanza ndio mtoto.
Tuondoke zetu.
Twende magetoni sasa tuchanganye.
Nie, mmeacha viatu. Viatu vipi jamani?
Jirani huyo. Niambie.
Safi, yani bora nilivyokuona. Yaani nataka nikwambie tu, baada ya wiki hizi mbili hutoniona tena hapa. Nimepewa notes na ama.
Bwana makubwa haya. Hii nyumba si ndio itapoza mpaka kupoza tena. Nitabaki peke yangu jamani.
Sasa kwa nini unataka kuhama na wewe?
Huyu mama mwenyewe mwanga. Mwisho wa siku anifanyie msukule humu ndani mimi nataka.
Acha uoga, uchawi upo kila sehemu. Uchawi uko peki, kikubwa tu kujikinga.
Ai, kinga zenyewe zisha expire saizi. Kikubwa tu hapa nimtafutie dalali, anitafutie makazi ndio kilichobaki.
Haya, mimi ndio hivyo mwezi wa mimi naama natoka kwenye kinyang'anyiro maana mama chumaulete hela zinaondoka tu.
Haya jirani.
Ah, bye.
Ah, bye. Bwana makubwa haya. Kila mtu ana hamu, hata mimi naondoka.
Kungwi,
Unasemaje? Jina langu unapenda kulitaja, si ndio hivyo? Sasa naomba unisikilize. Mimi sio wa hivyo. Sio kama wanawake zako uliokuwa nao. Ulionifanyia yanatosha babangu. Naomba ukae mbali na mimi.
sikiliza Kungwi, nakupenda, niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako.
Ni kweli uko tayari kufanya chochote kwa sababu yangu, si ndio hivyo?
Ndio, tena kwa haraka, ndio maana niko hapa.
Haya, sasa naomba unisikilize na mimi. Si uko tayari kufanya lolote bila kuchelewa kwa sababu yangu mimi, si ndio hivyo? Mimi si ndio mlengo mkuu? Nakwambia hivi, sikutaki, sikuhitaji katika maisha yangu. Kama ulinyanyua kwato zako ukaja nyumbani kwetu, naomba urudi tena uone kama hatujawahi kuonana. Si tushawahi date? Nisha flash. Sikutaki. Na nitakapopita, pita kushoto au kulia. Haya, sambaratika. Kwenda kwenu huko. Sasa utakaa hapo, utakuwa mlinzi wa nyumba yetu.
Kwa ndio hivyo. Ukiona umesimama na mwanamke na kupiga, hey, utajuta.
Sio unanipiga tunapigana. Wewe mwenyewe usikute ndo wale wale tu. Unaniongelea mimi kumbe nawe pia upoi. Na mimi pia nikikuta na mwanaume na kufumua. Yaani tabasamu la 300, minuno ya laki.
Mimi sina hata mambo hayo. Ila mpenzi wangu, huyu kungwi huyu, mimi nahisi mama mwenye nyumba amempa hela yangu ya kodi. Na ndio maana kapata nguvu ya kuisha kile kikao.
Sio kwa Mama Rahma. Yaani yule ikienda kwa mganga hairudi. Wewe hapo cha kufanya, funika kombe, mwanadamu apite. Cha kukusaidia sasa hapo mimi. Nasikia mamtu huko ninapohamia, wewe njoo tuishi wote kama mume na mke. Mambo mengine yaendelee au mengine potezea.
Mume na mke unitumie asubuhi na mchana, alafu siku mimi atanioa nani? Tanioa wewe?
Unajua nifurahisha sana. Nikutumie, sema tunatumiana. Mimi mwenyewe nakustiri tu. Eh? Wafikiri utaenda wapi hapo? Kwa hiyo kama unahitaji kustirika, nifuate tuondoke. Au mwingine achana nayo.
Unanistiri. Sasa wewe unataka hapa sasa hivi tuanze kununiana kuanzia leo tusiongee. Toa vichwa hapo.
Basi sawa, kama unapa kwenda, wewe nenda. Ila mimi kesho kutwa ndo nahama hivi. Kwa hiyo kama unahisi kuna sehemu unaweza kwenda na ukastirika, wewe nenda. Sijui utaenda wapi.
Toka hapa.
Kwa hiyo hilo fikiri nani atakuchukua zaidi hapo.
Ndugu yangu, umemsikia mwenye nyumba alichokuwa anakiongea kwenye kikao, kuwa nyumba ishauzwa, kila mtu ajue pa kwenda. Tunafanyaje na sisi tulikuwa tunaishi kwa mkataba wake? Laiti tungekuwa tunamdai, basi hata angekuja huyo mwenye nyumba tungepata cha kusema. Lakini ndio hivyo dada yangu, kama hivyo kasema huwa mtoto wake atamtumia nauli aende huko alipo. Je, mimi na wewe tunafanyaje?
Yaani hapo kwenye kufanyaje hapo? Mimi ndio natafakari nakosa mpaka nguvu. Jambo lenyewe limekuwa la haraka sana. Na hii duty zake za kuondoka ondoka hizi ndio chanzo. Bwana hata angekuwepo hapo tungemkamua, tungemkanda, angejua anatupeleka wapi. Lakini tunaongea naye mtu hayupo hapa. Mimi nawaza sasa hivi nirudi kwa Mzomvu, nikamwombe msamaha, nikamlaghai yule mwanaume. Sielewi hivyo, sinione hivi. Na mawazo toka ile simu ilivyotoka kukatwa pale. Najiuliza, unajua hapa Dar es Salaam ukikosa sehemu ya kulala ni mtihani. Yaani huwezi kukaa, usingizi ndio kila kitu. Sasa nawaza usingizi huu ubavu huu na utandika wapi?
Wewe tena unakumbuka shuka kumekucha. Wewe huyu mtu si umemtimua wewe.
Yaani inaitwa ajali kazini. Kweli nimemchamba. Lakini hapa liwalo na liwe. Namfuata huko huko. Anipokea asinipokee. Na udugu wangu kingine. Kama kutatokea kinafasi pale na kuita. Tukae tujue maisha tunaanzisha vipi. Ila kwanza basi. Mimi kwanza niende huko nikajue mkato wa chumba una rangi gani. Kama atanipangia, ataniweka nyumbani kwake atajua yeye. Family life, pote la kwa pote na mpunga usiote.
Nashukuru sana dada yangu. Nakuamini. We Sofia, nimekuita hapa. Umesikia kila kitu alichokiongea mwenye nyumba kwenye kikao. Kuwa nyumba imeuzwa, kila mtu ahame. Sasa kama una mzigo wangu, naomba unipatie. Maana humu ndani anayejulikana kwa udokozi ni wewe. Na mzigo wangu umepotea dada, naomba unipatie.
Kwa hiyo ndo mtoniitie hapa.
Kidogo hicho.
Hivyo sasa una akili wewe? Hivi mbona unapenda sana shari wewe? Yaani mtu akishaamka amekaa ametulia zake hataki matatizo na mtu lazima umchokonoe. Kwa hiyo mimi nimesha kitu kitu wewe umeniona? Eh? Kwa hiyo mimi humu ndani ndo mwizi, si ndio eh?
Kwani anayejulikana kwa udokozi humu ndani ni nani kama sio wewe? Nataka mzigo wangu dada, tunakujua kwa wizi. Tena mwizi kweli kweli Sofia. Utaacha lini wewe udokozi ndugu yangu? Kitu kidogo tu.
Umekikwapua kitu kidogo tu umekikwapua. Na kitu ulichochukua mimi dadangu namjua hawezi kuvaa. Mimi na wewe tunavaliana. Sasa kama unataka ukaniloge, nenda kaniloge vizuri.
Wewe chizi nini wewe? Yaani kwa kitu gani wewe? Una nini cha kulogwa kwa mfano la maana hujai mkononi hata kwenye ndoo hujai, ni kwa kitu gani? Dada samahani, tena unikome, umenielewa, usinifuatilie. Maisha yangu yenyewe tu mirogo tosha. Samahani sana, umenielewa eh?
Kwa huo wizi uliokuwa nao ndio nikukome. We vipi? Kazi ya kudokoa dokoa tu vitu, hakuna anayekutunza.
Wewe mpumbavu nini wewe? Tena unikome mshenzi.
Mpumbavu mwenyewe. Rudisha
Usinifuatilie, umenielewa wewe? Umenielewa vizuri?
Una nini? Nakuachia nenda kaloge.
Ndio kwanza imepigwa simu tumeambiwa nyinyi mnahamishwa, nyumba imeuzwa, mnaanza makelele. Hivi ungeletwa defender hapa? Si mngeweka matanga kabisa tu akamia papa. Majirani tena wajue siku tumehamishwa, si ndio hivyo? Wajue nyinyi kuna vitu mnadaiana, si ndio hivyo? Nyinyi makelele yote kwa sababu mnaishi nyumba moja. Yaani nyoko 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 nyoko, mnaonana asubuhi, mnaonana mchana, mnaonana jioni. Mkiishi tofauti, mbona mtaheshimiana? Wewe utamuita dada wewe. Atajulikana nani mdogo nani mkubwa. Sasa sitaki makelele. Mimi kama mkubwa kwenu sitaki. Wewe rudi ndani kwako, na wewe nyumbani.
Huyu amezidi, umezidi.
Hiyo nimezidi nini mwizi?
Eti ni kulogo una nini wewe?
Nimezidi nini?
Toka hapa mshenzi mkubwa wewe.
Mpangaji hali ya kuwa halipi kodi. Mkumba yeye nimempa notice kwa sababu halipi kodi. Lakini kama leo nataka kuhama, ruksa.
Sawa mama, hata mimi nitajipa notice ya mwezi huu mmoja. Hapo naendelea kutafuta chumba.
Nenda mwana kwenda, na mkiondoka wote na nauza nyumba yangu, naenda kulima ufuta Rufiji.
Ah, baba kajenge huko Rufiji. Uchawi tu.
Kinachokuuliza?
Nimesikia nyumba inauzwa. Sasa mimi naenda wapi?
Sasa ndio unalia. Maskini wewe. Mamako kaka wala hajui kama mwanawe anateseka hivi. Ni machozi tu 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 tu. Utaenda wapi? Tamaa za mamako. Ameshatuma nauli. Wewe jiandae, umfuate huko alikuwa mamako. Umeelewa? Afute machozi yako.
Nini tena tunaitana saa hizi akili zinawaza madili? Eh?
Sasa piga makelele nini kila mtu akusikie huko ndani eh?
Ah, chana nao bwana, kwani
Una unapenda sifa.
niambie unasema nini?
Nilikuwa nakwambiaje? Mimi nimekubali tu tukaishi wote.
Hmm?
Asa unacheka nini?
Sasa unataka nilie? Ningelia si ungeshangaa hapa. Kwa hiyo unamaanisha umekubali kwenda kutumika, si ndio?
Sasa ndo maneno gani hayo? Sio vizuri.
Hamna, naongea kwa sababu mwenyewe ulisema kwamba unaenda kutumika, kwa hiyo lazima niulize.
Sio hivyo.
Ah, basi sawa. Kama umekubali hivyo, mimi niko pamoja na wewe. Yaani sikupingi. Mwanzo mwisho. Yaani si unajua ushakuwa familia, kwa hiyo usihofu, limeisha hilo yani.
Haya sawa.
Ukishamaliza harakati harakati zako hapo, jiandae jioni tunaondoka mguu be, mguu ba. Najua huwezi kumkataa mauwezo hapa eh? Tabasamu la 300 milioni ya laki. Wata nyuma.
Na mizigo hivyo tena unaelekea wapi?
Mbona kama jibu? Naelekea wapi wakati nimefika? Mbona sikutuliwa nyumba nyingine, nimekuja kutuliwa nyumbani kwako? Babangu, nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Maana umekuja kule kujitia, umekuja kuomba msamaha kinafiki. Hukurudi tena, lengo lako nini? Mimi situmiki mara moja kama maharage. Si umenielewa vizuri? Mimi nilichofuata hapa ni ndoa. Tafuta shehe uniozeshe. Na hivi vilivyokuja ni vichache, vingine viko nyuma. Jamani, muda wa kupiga vigelegele. Walelelele, Kungwi anaolewa tena, anaolewa kilazima. Na sherehe yangu mbona itafana hapa mtaani?
Sawa, nimekuelewa.